Kwanza kabisa watu wengi hamjui maana ya kafara. Kafara ni sadaka ambayo inatoka kwa miungu au miungu na kwa Mungu aliye hai ili uweze kupata kitu fulani au uweze kutoka katika kitu fulani.
Miungu na Mungu.
Miungu, Mungu, majini.
So ni habari zetu zitakavyokuwa. Aliyoko mbele yako ni mfalme wa majoka. Leo hii ataenda kutuelezea namna ya kafara na sadaka, tunasema kafara na namna watu wanavyoenzi hasa Afrika yetu. Habari hii ya saizi King Cobra.
Salama, niambie.
Salama kabisa. Tumeona kwamba leo hii utuelezee, umesema mada kuu ni kafara. Kafara pamoja na mambo ya kimila. Labda hili swala limekaaje?
Kwanza kabisa watu wengi hamjui maana ya kafara. Kafara ni sadaka ambayo inatoka kwa miungu au miungu na kwa Mungu aliye hai ili uweze kupata kitu fulani au uweze kutoka katika kitu fulani.
Miungu na Mungu.
Miungu, Mungu, majini, malaika, mapepo, binadamu. Ni agano la kutoka. Unapotaka mafanikio, unapotaka kutoka, lazima ufanye kafara. Kwanza soma Zaburi ya 50.
Kwa nini kafara imekuwa ina maana mbili au tatu tofauti? Kwamba mtu ukishasema kafara anajua siku zote unamtoa labda binadamu. Labda watu watafsirie kafara ni nini.
Kafara. Kuna kafara kuu mbili. Kafara ni kuchinja. Lazima damu, ni agano la damu ambalo linaitwa Mesalina. Majini na malaika yaliumbwa kwa nguvu ya Mesalina. Binadamu ulipewa nguvu ya Lusmat ambapo kupitia mafuta. Lakini Mesalina inahusika kuchinja.
Naomba
Damu lazima imwagike.
imwagike ili watu wengine waweze.
Yesu alijitoa kafara mwenyewe ili kupiga kwake sisi tumepona. Damu na maji vilimwagika pale Golgotha. Wewe kwenye dhambi ukakombolewa. Ili sisi utoke kwenye dhambi ya asili ya Adamu na Eva, lazima Yesu afe, aumize pale. Lakini hiyo ni kategoria ya kiroho, dhambi za asili. Lakini kategoria ya mali na majini na pesa, ili utoke kwenye maskini, lazima damu ya mnyama ambayo sio binadamu imwagike. Sio, unaelewa? Kabla ya
Tumeona kwamba dini imekuwa ikipinga habari za kafara. Leo hii Mwafrika akikaa hapa akachinja labda tuseme kondoo wake hapo makaburini, au akachinja hata nyumbani kwake mlangoni, tayari ataonekana mwanga. Lakini wenzetu tumeona wazungu wakifanya hizi kafara. Ili limekaa.
kwa sasa hivi pia kuna mitazamo mikuu miwili. Kuna mtazamo wa Western ambao ni magharibi na Afrikaners. Mtazamo wa magharibi, unajua wazungu sisi wametucontrol miaka mingi sana.
Ndio.
Ndio akachukua babu zetu kuwafanya watumwa. Sisi kabla ya hapo dini za Kiafrika ilikuwa ni dini moja tu. Ilikuwa ni matambiko na mizimu na kafara, dini ya kafara. Babu zetu. Wakaja wazungu kule ili kutawala, tuwape migodi na nini waweze kutucontrol akili zetu fahamu. Kwanza wametumia ufahamu. Wewe babu yako akichinja anaambiwa mchawi, mshirikina, analoga mtaa, anauawa. Lakini mzungu kule Abrahamu amechinja mwanakondoo, wana wa Israeli wamechinja mwanakondoo, wafalme wa zamani kina Belshaza wamechinja mwanakondoo, wanaambiwa wao watakatifu. Jamani, Afrika shtukeni. Ndio maana mfanikiwi. Sababu gani? Mnafuata dini ambazo hazieleweki. Sizungumzi dini gani ya mtu, lakini dini ambazo hazieleweki nyinyi mnafuata. Hamjui sadaka gani ambayo kanisani inatolewa. Mmeambiwa eti leo hamchinji, mnatoa hela. Hela sasa ndio maana mfanikiwi. Kanisani mwingine pia kila mchango anatoa. Sijui mchango wa nini anatoa. Je, jiulize ndani ya miaka 5 una kitu gani? Biblia inaandika leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana, ikiwemo chakula katika nyumba yangu. Chakula ni baada ya mnyama kuchinjwa, watu wale ile nyama ya ng'ombe na sio hela.
Tumeona kuna yule mfalme aliambiwa amchinje mwanae, lakini mwisho wa siku ilikuwaje?
Abraham baba ya imani kabisa alitaka kumua mwanae. Kumbe Mungu alimpa mtego sharti hilo. Kuja na imani, baada ya Mungu akamwambia hapana, mtoe nani? Mwana kondoo. Ina maana Mungu alitoa kibali cha kondoo ili Abraham fanye apime imani. Kwa kipimo cha imani cha kwanza, je, unaweza kutoa mwana kondoo na sio mtu? Jamani, watu wengi mnaambia sisi chama na nitoe tu dalili, nitoe wasiwasi. Chama cha Freemason jamani, hatu watu. Tunafanya kafara ya mnyama ya mwana kondoo tu jamani, ni kondoo na wanyama tu. Ni kuna kenge, kuna nyama ya ngamia, kuna nyama ya ng'ombe, nyama ya njiwa, sadaka ya paka, sadaka ya kondoo, ya kuku na jogoo. Kila sadaka ina kategoria yake. Hali ya yote. Zaburi ya 50 mstari wa 13 hadi 15.
Kifungu cha Biblia hicho, sikiliza kwa makini Biblia inavyosema.
Zaburi 50:13 hadi 15. Je, nile nyama ya mahafali au ninywe damu ya mbuzi? Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Mtimizie aliye juu ya nadhiri. Ukaniite siku ya mateso nitakuokoa, na wewe pia utanitukuza. Mwana hapa nyama ya mahafali au ninywe damu ya mbuzi? Kafara ya mbuzi ndio kila kitu. Angalia wana wa Israeli walivyoambiwa utumwani. Unajua kutoka kupanda mchongoma ni rahisi, kushuka ndio ngoma. Kutoka jamani kwenye maskini ni swala zito sana, kama endapo mwenyewe hutaamua. Lazima damu
Ina maana kutoka kwa umaskini ni uamuzi binafsi.
binafsi.
Ujitese, ujitoe kimwili, kidamu na kiroho.
Yesu alijitoa pale kufa yeye mwenyewe. Aliambiwa ni mtume nani? Unitume mimi, nitume Bwana. Nitakwenda kutangaza neno lako wewe, mataifa yote Bwana yakupate wewe.
E bwana, umesikia hapo ndo
Nitume mimi, nitume Bwana.
ume.
Kujitoa, Yesu alijitoa mwenyewe kafara ili sisi tukombolewe kwenye dhambi. Jamani, kujitoa kwenye maskini lazima kafara. Angalia wana wa Israeli utumwani walikaa miaka 400. Kutoka pale waliambiwa hivi, jamani, pigo la kwanza lilikuwa la maji kwa damu. Farao amekataa. La pili nzige amekataa. La chura amekataa. Majivu amekataa. La mwisho baba lao lilikuwa lina njia mbili. Na njia ya kuua na njia ya mwana kondoo. Kwa hiyo kwenye kafara kuna kafara ya mtu na kafara ya mwana kondoo. Kafara ya mtu iko sehemu moja, nizungumzie. Kafara ya mtu ni ya kisasi.
Kisasi.
Watu wengi mmetapeliwa, mmeumizwa. Wanaokuloga jamani, kwenye maisha haya usiamini mtu yoyote. Anayekuloga wewe usifanikiwe ni ndugu yako. Kwa hiyo kama chama, ukitaka mtu wewe, tunaona sasa kuna wengine tunaangalia huyu mtu nyota yake imezibwa, lazima aliyemzibia nyota yake afe, tumuue. Afe yeye ili yeye apande wapi? Nafasi. Pigo la mwisho Farao alikataa, lakini pigo lilikuwa la mzaliwa wa kwanza. Wale ambao wana Israeli, chinjeni mwana kondoo mpaka katika nini? Kuta za nyumba yenu milangoni. Akija yule mwivi ambaye ni Israeli, malaika mzao roho, ataangalia pale, atawaacheni nyie wana wa Israeli, atakwenda kuwaua nani? Wa Misri. Na kweli wa Misri walikufa mtoto wa kwanza, kila mzaliwa wa kwanza alikufa. Ndio Farao akamwambia ondokeni. Umeona? Baada tena kuondoka, baada tena pale kuondoka, moyo Farao kwa mgumu. Basi Bwana akaufanya moyo Farao kwa mgumu ili Mungu azilike. Farao akafuateni tena. Kule bahari ikatengana, akapita au akafa. Baada ya pale kuvuka kule, Musa alifanya kafara ya kondoo na ng'ombe. Kuna ng'ombe 700 ambazo zilichinjwa pale. Kwa hiyo jamani, unapotaka kutoka sehemu moja, kafara ni ile kumtoa mtu utumwani. Je, sasa ngoja niingize kwenye umaskini, utumwa.
Utumwani ni umaskini.
Jamani, mimi naambia kweli, kwenye maisha ya jamani, usikate tamaa. Usije ukata tamaa hata siku moja, ukaona ufai, kila mtu anafaa. Ni vile tu hujafanya kafara. Mimi King Cobra ni kiongozi, ninakuongoza kwenye kafara gani ya kufanya, tuchinje kitu gani, kama ni jogoo, ng'ombe, mbuzi.
Kwa hiyo hata huyu Odero alifanya kutoa kafara.
Odero tulichinja kondoo kwanza 70. Baada ya Odero kufanikiwa, kuna kafara kutatu.
Bwana wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, ku like, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu atakavyokuwa bwana. Aliyoko mbele yako ni mfalme wa majoka King Cobra. Ataeleza kinaga ubaga namna ya kafara na sadaka ambazo inatakiwa zitolewe. Wewe ambao hujasubscribe utakuwa mtu wa mwisho kabisa kupata. Turudi kwenye makaburi sasa. Hapa kwa nini watu wanakataza? Kwa nini imani nyingi? Je, Odero naye anafika kwenye kaburi la ndugu zake?
Ndio maana mimi nikamwambia kama ninapokuja kuunganisha watu wengi mmetapeliwa sana. Mnatapeliwa. Haiwezekani mganga yupo Kenya au mganga wewe yupo Tanzania, eti wewe akwague upo Kenya. Lazima tufike kwenye madhabahu yako. Mimi ninapokuunganisha lazima nifike kwenye ardhi. Maana udongo, nikizungumzia udongo, Mungu alimfinyanga kwa nini?
Binadamu kwanza.
Kwa udongo kama hivi. Udongo ni agano la binadamu na wewe. Ndio maana ukifa unazikwa. Wewe ni mavumbi na mimi nifanye tarudi.
Tarudi
Ina maana kinachotoa kibali cha wewe kuishi duniani kwa raha mustarehe ni udongo. Ina maana makaburi waliokufa ndani mle, wazee wetu waliokufa. Nashangaa mtu unakwenda eti kuhiji Maka.
lile ni kaburi.
Unakwenda ni kaburi la Muhammad. Unakwenda kuhiji sijui kuona mashahidi ya Uganda kule.
Ni kaburi.
Nasema watakatifu.
Tunaenda kuliona kaburi la
Mnakwenda Israeli kuona makaburi ya kina Petro watakatifu.
Ukienda kwenye kaburi la babu yako unaambiwa mchawi la bibi yako. Wakati yule ndo mwenye maagano ambaye amekushikilia wewe. Mimi King Cobra naongea na mizimu, naongea na majini. Soma pale maandiko, Yesu Kristo aliyopanda pale juu mlimani, wanafunzi walala pale. Alitokea Musa na Elia. Ina maana kuna uhusiano wa watu waliokufa. Mzimu wa Musa na Elia ulimtokea nani? Yesu Kristo. Nazungumza nao. Mimi King Cobra naongea na mizimu. Ndio maana ninapokuja kukuunganisha kufanikisha, lazima nije kwako. Sharti namba moja, sasa hivi kujiunga chama hakuna sharti lolote. Sharti unipate mimi nije kwako. Pale kwako kuna maagano ambayo inabidi nije kufanya ya udongo unapokaa. Kwa sababu gani? Wengi hamfanikiwi sababu mmezuiliwa na babu zenu. Ndio maana Odero tulikwenda kwenye kaburi la marehemu baba yake na babu yake.
La babake.
Tulifika pale Odero. Mzee Odero mwenyewe. Achana hiyo nani Ezekiel. Odero mwenyewe.
Chimbuko sasa la baba mkuu.
Tukaomba kibali. Pale nikafika pale nilisali, nikaongea na mizimu. Nikaongea naye, akamwachilia, akampa nguvu. Ina maana ule mzimu wa Odero unaishi. Hata Kanumba anaishi.
Acha utani.
Kanumba yupo na anaishi. Na ni mfuasi wangu.
Acha utani.
Mzimu wake mimi nautumia kila kitu. Jamani Kanumba.
Kwa hiyo wewe unarudi pale pale kwamba mambo ya sadaka na kuabudu sehemu za makaburi, yani kuwakumbuka marehemu, tunaweza tukasema hivyo, au ndugu zetu waliotutangulia, hiyo ni haki kabisa pasipo shida.
Lakini wazungu tu hawa, wazungu wanafiki wametazama wa magharibi, umewadanganya Waafrika kwamba nyie endeleeni kusali kwa abudu wao. Mnaabudu mizimu yao, hata majina ya ukoo. Mnapa eti mwanao Johnson, sisi na nani, sijui Paulo, sijui na nani. Unamjua mzimu wa huyo? Alikuwaje chimbuko lake? Wewe unaamrisha
Shangaa umempa mtoto jina Yuda,
Yuda aje kwenda msaliti. Angalia, na maana ndio maana mimi machama wangu anapojiunga, cha kwanza akitaka kujifungua mtoto wake anipigie simu, nimpe jina la mizimu ya ukoo wake, jina gani linafaa.
anakuja na isaliti
Unaweza kumpa mtoto wako jina la babu yake afu likawa shanga mtoto wako tu ni mlevi, ambiliki, amekuwa haji baba haji mama, ni anaanza yani mara kujiuza, mara ushoga, mara mwanae sijui tendo la ndoa, yani kinyume na maumbile, kwa sababu tabia za babu, tabia za ukoo.
aliendani na nyota. Muda wote tu anawaza vishumwa,
Ina maana agano lile inabidi litolewe kwa kafara. Kama wewe, ina maana wengine ufanikije, jifikirie babu maskini, bibi maskini, wewe kwenye ukoo wako
afu anakupa jina la babu, alikufa hana hata ng'ombe,
hamna mwenye gari, hana ng'ombe, hamna mwenye gari, hamna mwenye nini.
mwenye baskeli mpaka amengoja kuja kupata baskeli ya chama
Ina maana mimi ya chama, ina maana mimi inabidi King Cobra nifike pale, nikutimbole, nikuunganishe, tuingie tafmili, mgomuo, mgomusa, kila kitu tufanye, upate pesa. Cha kwanza kabisa inabidi nifike pale nikutimbole, niongee na mizimu, kibali kwenye udongo wako unapokaa kuna agano. Kwa sababu hata zile nchi ambazo pesa ambazo wanataka kupata ya majini ni pesa ya nchi husika. Kama hapo Kenya inabidi upate hela wapi?
ya Kenya
Sasa iweje mtu wa wewe upo Kenya, mtu wa Tanzania akunganishe akwambie eti mtandaoni tu hivi, haya tuma hela sijui fanya nini? Si uongo. Inabidi mimi nije kwako nikuunganishe.
pale pale,
Mimi nakuja kwako kwenye udongo wako, tunaingia agano na udongo wa Kenya ili hela ingie ya Kenya,
ela ingia ya Uganda.
ya Uganda, ya Kongo, Marekani, Oman, nafika mpaka Marekani. Na hivi nimekaribia duniani kote nimefika kwa sababu ya chama. Nchi zote nimetembea.
Bwana we ambaye huja subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Tulikuwa na King Cobra, King Majoka akituelezea mambo ya mizimu, mababu, sadaka na vitu kama hivyo, na ametoa tafsiri kamili ya sadaka ni nini. Sio mwisho wa siku unakula tu maisha uelewi sadaka ni nini na kinachotakiwa kwa Mungu ni kipi.